Shirikisho kwani la mpira, tunaongelea kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la luza, kombe ambalo kama Simba walivyowahi kiasi kile wanaenda kukutana hizi siku mbili na changamoto ya kunguni sana kwenye hoteli za shirikisho bwana. Mwenyekiti alishamaliza, ndugu yangu Ally Kamwe alisema ni hoteli ambazo unapata changamoto. Ingewezekana kama unapata direct flight, unatoka hapa asubuhi unaenda kucheza mechi, ukimaliza mechi unageuza, kwa sababu kuna changamoto kubwa. Na Simba sasa wamewahi, siwaoni wakienda kupata hayo matokeo wanayoyataka wao.
Bwana, turudi kwenu sasa wananchi. Mnakwenda kucheza Ethiopia. Inasemekana Ethiopia wale sasa hivi ni hatari, hata timu ya taifa tumeshindwa kupata matokeo.
Ya, Ethiopia ungewaangalia kwa timu yao ya taifa wanavyo flow, wamecheza na Stars, tumeshindwa kuwafunga, tumegawana alama, wamecheza na Kongo. Ukiacha magoli mawili ya Kongo, ni timu ambayo ilikuwa inafika kwenye lango la Kongo, hata aina yao ya kuzuia, unaona kabisa hii ni timu ambayo imepikwa ya mpira wa miguu. Sijajua upande wa hiyo CBE, lakini timu yao ya taifa imeimarika. Lakini mwisho wa siku Yanga ni klabu kubwa, hawezi yani kwenye hizo ranks ambazo tunaziongelea za CAF, CBE na Yanga ni mbingu na ardhi. Lakini kwenye football kila kitu kinawezekana. Kama jana tumeweza kuwafunga Guinea, hata CBE wanaweza kaonyesha jambo lolote dhidi ya Yanga na wakatushangaza. Tunaheshimu kila aina ya mpinzani. Nadhani performance ya wachezaji wa Yanga kwenye hii international break umeiona ilivyokuwa kubwa na ilivyokuwa superb. Nadhani acha tusubiri kuona nini Gamondi mtaalamu ametuandalia, lakini kushinda tutashinda, najua inshallah, kwa sababu kikosi tunacho kizuri na bora kuliko CBE, japokuwa sijawaona, lakini najua Yanga tuna kikosi bora kuliko CBE, kwa sababu hata ukiangalia historia ya CBE msimu jana, total historia yao kwenye mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation hauioni ikiwa kubwa kama ya Young Africans. Kwa hiyo hata kama ni kwenye una kampuni yako saizi ya kubashiri, Yanga atakula odds chache kuliko CBE. Tusubiri kuona nini kiwanjani kama watatusurprise. Muda umekuwa mdogo, lakini kwa ile tactic, yani wanasemaga kwa ile nini kocha wetu Gamondi ana ile watu wa mpira wanasema coaching nini, coaching ability, au unaweza ukasema tactical genius. Gamondi mimi naamini ni miongoni mwa makocha 7 barani Afrika ambao ni tactical genius. Anaweza asimjue mpinzani yuko vipi na akaja kwenye mechi akafanya tactical substitution, tactical ways za kwenda kumharibu mpinzani. Tusubiri kuona nini kitatokea. Hawajui CBE, hatuwajui wachezaji wa CBE, lakini kwa wachezaji tuliokuwepo nao kwa Yanga inavyo flow, CBE anaenda kuteseka.
Last BORN, kwa kumalizia, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kuhusiana na Kagoma. Sasa kule upande wa pili wanasema achaneni na mchezaji wangu. Inaonekana wananchi mnamng'ang'ania sana.
Sisi hatumng'ang'anii mchezaji kwa sababu hata mchezaji haina ya mpira anaocheza Yanga tayari watu wako tayari wametimia. Sisi tunataka kuonyesha watu na umma kwamba mchezaji haupaswi kufanya kitu fulani. Hawezi kuwa umenegotiate na team A unaenda tena kunegotiate na team B. Na ni tatizo ambalo tumelilea karibu ni mwaka wa pili. Lilianza kwa Faisal, likatoka kwa Faisal, likaja kwa nani yule pale Awesu Awesu, limetoka kwa Awesu limekuja kwa Mashaka akitokea Mashujaa. Yani kumekuwa na hizi in and out nyingi za wachezaji kusaini mkataba miwili, wachezaji kuyumbisha yumbisha mikataba. Kwa hiyo akichukuliwa incidents yule Kagoma itakuwa fundisho kwa wachezaji wengine. Sidhani kama hata huyo Kagoma TFF wakisema arudi Yanga, Yanga tunaweza tukamkubali acheze. Sasa usiseme tunamng'ang'ania mchezaji ambao hata akirudi sasa hizi au TFF sio ana nafasi.
Ana nafasi.
Haizi akacheza ile timu hata kama angekuwa na uwezo kama wa Messi au Ronaldo. Kwa sababu gani? Aina ya mazingira mchezaji anavyoongea, tumeona mahojiano yake aliyofanya na Simba TV. Ni kama mchezaji tayari anaitaka Simba, hawezi kumlazimisha mchezaji aende kucheza timu nyingi. Ila tunataka kuona ni namna gani wachezaji wanapaswa kuheshimu mikataba yao. That's why unaona Yanga tunataka mbivu na mbichi. Hatumlilii mchezaji kama wanavyotafsiri wao, ila tunataka kuonyesha umma na iwe fundisho kwa wachezaji wengine. Mchezaji hawezi kunegotiate team A, team B. Lilianzia kwetu Yanga na Azam kwa Faisal, likaja Simba na KMC, Simba na Mashujaa, Yanga sasa hizi na Simba. Yaani wachezaji ni kama wanataka kutuvuruga. Sasa ili kukomesha hii tabia, tunataka tumkomeshe Kagoma. Tunasubiri maamuzi kule kwenye kamati ya maadili TFF kitachoamuliwa, na sisi tunajua kama ni mechi sasa hivi Yanga tunaongoza 3, ball position tuko karibu 75 kwa 25 kwenye ile kesi ya Kagoma.
Kushukuru sana.
Shukrani sana.